Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika chaneli yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe chaneli yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, nikimaanisha hapo katika simu yako utaona kialama fulani hivi cha kengele, basi wewe ili uweze kupata update hizo unachotakiwa ni kukibofya hicho kialama cha kengele, nikimaanisha kiguse hicho kialama. Mwisho wa siku utajikuta wewe umeshajiingiza katika zile update zote ambazo sisi tutakazozipata tutaweza kushare na wewe kama fans wetu. Lakini pia ukumbuke ya kwamba upo na mie Miss Kidzei ambaye ndio mtangazaji wako, ambaye leo hii nataka nikuletea update inahusiana na msanii kutoka pande zile za Kenya. Huyu ni mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Mwanadada huyu bwana ni mwanadada ambaye sasa hivi tunaona mambo yake bwana anazidi kuwa bambam sana, yale mambo yanazidi kumnyokea. Waswahili wanasema ukiona mambo yanakunyokea basi bahati ndio isha kuangukia. Hivyo basi mwanadada Tanasha kwa sasa hivi bahati imemwangukia yeye, na ndio maana tunaona kila siku zinavyozidi kwenda mambo kwake anazidi kuwa katika mstari mnyoofu. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu, ile pati aliyoifanya juzi kati hapa ilikuwa ni bonge moja ya pati ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la All White Party ambayo alifanya kule Mombasa, Kenya. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu huyu ndo yule yule ambaye aliweza kukusanya baadhi ya mashabiki zake wengi sana, ambacho kitu hicho bwana kila mtu hakuweza kutarajia. Lakini pia mwanadada huyu aliweza kuwakusanya baadhi ya wasanii wakubwa sana katika pande zile za Kenya. Lakini pia tukumbuke msanii huyu huyu ama mwanadada huyu huyu ndo yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii Diamond. Lakini siku zote unaambiwa show isipokuwa na Diamond mambo hayaendi. Lakini kusema la ukweli bwana, show ya Tanasha Donna bwana ilienda vema sana. Wabongo washazoea show ikiwa kubwa basi lazima Diamond awepo, lakini show ya Tanasha hakuwapo Diamond, lakini mambo yalikuwa ni bamba sana, kwa sababu siku zote unaambiwa ulizani utanikomoa, lakini wapi? Basi mwisho wa siku akajikuta Diamond ameangukia pua, kwa sababu kitu ambacho alikifanya Tanasha kule Nairobi, kule Kenya, basi kila mtu ama Diamond hakukitarajia, kwa sababu mambo yalikuwa ni bam sana, mambo yaliiva sana. Mwanadada huyu aliweza kukusanya baadhi ya mashabiki wengi, mwanadada huyu aliweza kukusanya baadhi ya wasanii wenzake wakubwa kutoka kule Kenya, japokuwa Diamond hakuwepo, lakini mambo bwana, sema la ukweli, siku zote naambiwa panapo sifa basi msifie mwenza wako au mwenzio, kwa sababu mwanadada Tanasha sasa hivi tunamuona ni mwanadada ambaye anafanya vizuri na amejitahidi sana, na show yake imeenda vema sana kuliko kitu kingine kile, na baadhi ya watu wengi sana hawakutarajia kama itakuwa hivyo, hasa Diamond hakutarajia. Hivyo basi kama alivyofanya Diamond, alihisi ni kitu sahihi kwake kufanya, lakini pia ni kweli Diamond amefanya kitu sahihi kwa sababu siku zote unaambiwa mtu panapo ukweli basi mpe ukweli wake, mtu anapofanya vizuri basi mpe hongera zake, lakini pia mtu anapofanya vibaya basi mrekebishe ama mkosoe, ili kesho na kesho kutwa aweze kujirekebisha kutokana na kitu alichokifanya, ili kesho na kesho kutwa aweze kufanya vizuri. Basi Diamond ameweza kufanya vitu ambavyo ni sahihi kwa ajili ya kumpongeza Tanasha Donna kutokana na ile pati kubwa ambayo mwanadada Tanasha aliweza kufanya kule Mombasa na kule Kenya. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni mwanadada ambaye aliweza kufanya baadhi ya wasanii wakubwa sana kule Mombasa, kule Kenya. Lakini pia ni mwanadada ambaye aliweza kukusanya baadhi ya mashabiki wake wakubwa na mashabiki wengi sana kule Kenya. Tukumbuke wasanii waliokuwepo pale walikuwepo wakina Otile Brown, Bahati, walikuwepo yule msanii Masauti na baadhi ya wasanii wengi wengi sana wakubwa kule Kenya. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba yeye kama yeye hakuamini ya kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye ama ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana sana sana, na hakuamini kama Tanasha angeweza kufanya show kubwa vile vile na watu pia wangeweza kujazana pale katika pati yake ile. Lakini pia hakuamini kama angeweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa kama Otile Brown, kama Masauti, kama yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Bahati. Hivyo basi Diamond kitendo hicho kiliweza kumshtusha sana, kwa sababu yeye kama yeye hakuamini kama Tanasha katika pati yake ile ya All White Party angefanya vitu vizuri hivyo, lakini pia angeweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa kama hao niliowataja. Lakini pia kitendo cha kukusanya mashabiki wengi hivyo si kitu kidogo jamani, kwa sababu siku zote kazi ya mtu bwana Mtu anapofanya kitu kizuri lazima apewe hongera zake, na mwanadada huyu tunamwona ameweza kufanya vizuri kwa kile kitendo tu cha kukusanya baadhi ya mashabiki wengi. Diamond ameweza kumpongeza sana, na ni kitu ambacho hakuamini kama angeweza kufanya hivyo, kwa sababu ni muda mfupi sana ameingia katika tasnia hii, lakini anaonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana sana sana, watu wanamkubali kweli. So basi kama alivyoeleza Diamond ama kama alivyosema Diamond, kutokana na show kubwa ile ambayo mwanadada Tanasha Donna aliweza kuifanya ni kutokana na ile party ambayo yeye kama yeye aliamua kufanya party kubwa sana kule Kenya, lakini party hiyo bwana iliweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa na mashabiki wengi, na kitendo hicho bwana Diamond kusema ukweli ameweza kukiri wazi kabisa juu ya mwanadada Tanasha Donna kupendwa sana na mashabiki wengi, na kama alivyokiri bwana, kusema la ukweli mwanadada au kusema ukweli mwanadada huyu kwa sasa hivi anaonekana ni mwanadada ambaye amekonga mioyo ya watu wengi sana, na kitendo hicho hata Diamond kwake imekuwa kama vile ni mshangao kwake, kwa sababu hakuamini ni kwa muda huu kweli mwanadada Tanasha anapendwa na watu wengi hivi na ameweza kukusanya baadhi ya mashabiki wengi hivi. Kitendo hicho bwana kiliweza kumfanya Diamond awe mdomo wazi sana, kwa sababu hakuamini kama mwanadada Tanasha kweli ni msanii ambaye anapendwa na washabiki wengi sana kama hivyo ilivyotokea juzi katika pati hiyo. So basi kama tulivyoona ya kwamba show ya mwanadada Tanasha bwana ilikuwa ni bonge moja la pati ambayo iliweza kukusanya baadhi ya mashabiki wengi, wasanii wengi, lakini pia kusema la ukweli Diamond ni kama vile aliona haya kidogo, kwa sababu yeye kama yeye hakutarajia kama show ile itakuwa kubwa jamani kama hivyo, na mwisho wa siku akajikuta ameangukia pua kwa sababu hakuamini kama ni kweli mwanadada Tanasha angeweza kukusanya watu wengi vile. Nikimaanisha mashabiki ni wengi, wasanii walikuwa ni wakubwa alafu ni wengi, lakini pia licha ya kwamba wabongo wenyewe wanasemaga show bila Diamond haiendi au mapati bila Diamond haiendi, lakini kusema la kweli kwa mwanadada Tanasha kule Kenya show yake ilikuwa kubwa sana na Diamond hakuwepo, na kitendo hicho bwana kilimfanya Diamond ajionee haya kidogo, kwa sababu show ile ilikuwa ni kubwa, party ile ilikuwa ni kubwa, aliweza kuperform pale, mashabiki wake walipenda, mashabiki walikuwa ni wengi, lakini pia wasanii wenzake walikuwa ni wengi sana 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 kule Kenya. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na hizo update hizo ambazo mimi Miss KDZ nimeweza kukupatia hapo? Unachotakiwa hapo ni kudrop comment yako hapo, toa maoni yako hapo. Ni kitu gani kwako ambacho unahisi kipo sahihi ama hakipo sahihi kutokana na vitu hivi ambavyo mimi nimekuletea hapo. Na pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide.